Mkawa mna maisha yenu mazuri, mtapata wachumba wazuri. Mimi nawaambia ukweli, mimi nawaambia kama baba yenu.
Moja, mbili, tatu.
Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge wakati akikabidhi vyumba vya madarasa viwili vilivyojengwa kwa fedha za Uviko katika shule ya sekondari Baleni. Ameeleza serikali ya awamu hii ya sita inapambana kuhakikisha inatatua matatizo ya vyumba vya madarasa na kuwapunguzia michango wazazi, hivyo ni wajibu wao sasa wanafunzi kusoma na kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho.
Napenda watoto wote wavulana na wasichana msome, lakini mara nyingi watoto wa kike mnakuwa kwenye mitihani mingi. Someni, mkawa mna maisha yenu mazuri, mtapata wachumba wazuri. Mimi nawaambia ukweli, mimi nawaambia kama baba yenu. Mnaelewa nachowaambia? Na mkiingia kwenye ndoa hamtaburuzwa wala hamtababaishwa, kwa sababu na nyie wote mnakuwa mnafanya nini? Mnachangia maisha.
Martin Ntembo ni mkuu wa wilaya Mafia, amewataka wanafunzi wa Baleni Sekondari kuhakikisha wanatunza miundombinu ya madarasa hiyo ili waweze kutumia na wengine yakiwa yanaridhisha.
Si tunawajua wanaoandikaga andikaga? Basi tuwataje ili madarasa haya tuyatunze na wenzetu wengine wakija wayakute katika hali nzuri.
Nao baadhi ya wanafunzi wametoa shukrani zao kwa serikali kwa kukamilisha madarasa hayo pamoja na kueleza shida walizokuwa wakipitia awali kabla ya kujengwa madarasa hayo.
Mimi namshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea madarasa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata tabu, utakuta darasa moja tunakaa wanafunzi 60 na inasababisha joto na nini.
Mwanzo tulikuwa tunapata tabu, changamoto ni nyingi, viti navyo ilikuwa changamoto, pia na madarasa ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutujengea majengo haya. Mwenyezi Mungu amwezeshe zaidi na zaidi.